Hi, Coach. Good morning.
Morning.
Can we talk a little bit? Are you happy?
Yes. Usually I wake up happy.
You?
Thank you.
Coach, good morning.
Morning.
How do you do?
Everything ready for the trip.
The next is against Coastal Union in Jamhuri Stadium at Dodoma. What's your take?
Well, it's one more match in the league. Very, very small window between the two matches to prepare. But we must to face it that, yes, we must be prepared. That's why we have a squad, also a big squad. So, yeah, the boys, my expectation, we have a good answer, and for sure try to get the 3 points.
What kind of opponent Coastal is?
Well, first of all, it's a team who don't score too much and don't concede too much. In our case, facing them, yeah, for sure we will be a tough, tough challenge because he seems like have a strong defense. So we must be prepared to find the way to score it. Yeah, because in the end we want the 3 points, and this is most important.
Last one against Fountain Gate was 2-0. Against Coastal Union, what should you expect?
As I said, I expect the best performance we can do. We try to improve from the last match from Fountain Gate. And for sure, as I said, the 3 points is in our mind to finish that part of the December. Then we have the pause for AFCON, and when we return the best we can to face the second part of the season.
Which player who gonna miss that match?
Well, we have some situations. We have some situations. Some of them we are fighting for recover. In the case of Diarra, Muda keep it away from the team. But some others are still sick. So it's impossible to travel with us. Still have some injuries, as I said, like Mudathir, Sheran, as you know, long injuries like Yao, Mzize. But as I said, also Pacome is a little bit better. And Diarra, we are waiting for looking. Yes, and it's too much.
Your first match.
Also, Dennis also injured, Farid injured, are recovering, but not in the best shape.
Okay. Your first match away at Dodoma, right? Your word for the fans of Yanga.
That's my expectation. What I felt till now, that where Yanga plays in Tanzania, and not only in Tanzania, but especially in Tanzania, is like it play at home. So it's my expectation. We will very well receive it from our fans in Dodoma, and we will treat to be in the right place to show them our real performance.
Thank you, Coach. Can I take a picture?
Thank you. Sure.
Tusubiri sasa.
Tayari.
Unajua na begi tena kama unataka nini tena?
Mwenyekiti mtu wa maana kabisa. Kapteni, habari?
Safi.
Habari za asubuhi, na safari inaanza hapa kuelekea Dodoma. Timu yako iko sawa sawa kiasi gani kuelekea kuikabili Coastal Union?
Timu iko vizuri kwa asilimia zote na tunazihitaji hizi pointi kusema kweli. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo yaliyokuwa bora.
Na kwenda kucheza na Coastal Union, ilizoeleka kucheza pale kwenye uwanja wa Mkwakwani. Safari hii ni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mna kumbukumbu gani na uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini pia mlivyojipanga kwenda kucheza hapa?
Kwanza tumejipanga vizuri, lakini kumbukumbu ni nzuri katika uwanja wa Dodoma kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipata matokeo katika uwanja huo, na tunawaamini wananchi wa Dodoma watajitokeza kwa wingi kuja kuangalia huo mchezo na kuweza kutupa support kuweza kufanya vizuri.
Pale Zanzibar ulisema ulizungumza na Dube na akaenda akafunga. Safari hii umezungumza na nani?
Hapana.
Huko huko mbele tutamchagua nani?
Namlinda kesho. Unajua anataka vitambulisho.
Bado hujapata kuzungumza naye.
Bado. Asante sana.
Asante sana kapteni.
Njoo bwana. Muulizeni kaiba vitambulisho.
Kitambulisho
Maana anatumia message, oh usiingie mpaka nimsaidie. Msheri alimkimbia, bwana naomba kiongozi usiingie mpaka nifike tuingie wote. Kitambulisho unacho?
Sasa niko na kiongozi, kitambulisho cha nini?
Kitambulisho unacho? Wewe usisumbue.
Wewe ne.
na inavyojua kuwaka hiyo rangi. Si nibebe hata zabibu. Tunaogopa. Tunaogopa. Na usafiri wenyewe ndio hivyo.